Yes, karibu mtazamaji wa Cawabe Sports. Kama unavyoona ni morali ya hali ya juu kwelikweli, ni kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, na si wengine ni Young Africans ambao nadhani kwamba wanakwenda kuonyesha umwamba katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa kufa na kupona. Ni mchezo ambao unakwenda kurudisha heshima kwa wananchi, heshima ambayo ilipotea kwa takriban ndani ya mawiki kadhaa mara baada ya Young Africans kupoteza mechi zao mbili mfululizo. Mechi ya kwanza walipoteza dhidi ya Azam FC goli 1-0, lakini pia mechi ya pili walipoteza dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo ikawa kama ni sumu kwa upande wao. Kama nilivyokuambia pia wachezaji wa timu zote morali iko juu kweli kweli, na kocha mpya anakwenda kuonyesha kwamba yeye ana mbinu gani na amekuja kwa lengo gani kuja kuwapa faida kubwa Young Africans katika mchezo wa siku hii ya leo. Kama unavyoona Mudathir Yahya, Abbas Bakari Nondo Mwamnyeto, Dennis Nkane, Sure Boy na wachezaji wengine wakina Kibwana Shomari wote wako fresh, wako fit, akina Andabwile, Chama Clatous, Jonas Mkude, lakini pia kama unavyoona kwa upande wa Nickson Kibabage wote wako vizuri, Yao Kouassi Attohoula, John Hotos Bereke, wachezaji wote wako fit na wako vizuri kwelikweli, kuhakikisha kwamba siku tarehe 26 wanakwenda kuheshimisha nchi, wanakwenda kuinoa Yanga kwenye mchezo mkubwa wa kimataifa. Maana mara baada ya kujiunga na Young Africans hajawahi kucheza mechi yoyote kubwa, na kama unavyoweza kuona wachezaji wa Yanga kwa asilimia kubwa wote wako fit, tumeona pale kuanzia golini, lakini pia hadi wachezaji wa ndani. Ukiona pia namuona kama unavyoona wachezaji wote wako vizuri. Pacome Zouzoua, Aziz Ki Stefan, Kennedy Musonda, Ibrahim Abdulbaka, Jean Hortas Baleke, Duke Abuya, Prince Mpumelelo Dube, Faridi Musa, wote wako vizuri. Bakari Nondo Mwamnyeto, wote wako vizuri. Kama nilivyokuambia kwamba hii ni kibarua cha kwanza kwa mwalimu Sead Ramovic na kocha wake msaidizi, lakini pia benchi la ufundi la Young Africans ni ndio wakati wao sasa wa kwenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwapa furaha iliyopotea wananchi wa Young Africans. Kama unavyojua Yanga mechi zao za mwisho za ligi kuu ya soka Tanzania bara walipoteza dhidi ya Azam FC, walipoteza dhidi ya Tabora United. Mechi mbili mfululizo waliruhusu zaidi ya goli 4. Sasa basi wamerudi tena, wamerejea kwenye klabu bingwa barani Afrika ambapo Yanga wanaanza karata yao kuichanga dhidi ya Al Hilal katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na hayo ndiyo mazoezi yao ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo huo wa CAF Champions League, yani klabu bingwa barani Afrika. Na je, Yanga ataweza kufikia kile ambacho amekilenga? Basi yote kwa yote tutaweza kutambua na tutaweza kujua. Sisi kama Cawabe Media tutaendelea kukupa kile ambacho kinaendelea ndani ya wiki hii kabla ya Yanga kwenda kuwavaa Al Hilal ya nchini Sudani. Popote ulipo unaweza kaandika comment yako na ukatuambia wewe uko wapi, shabiki wa timu ya Yanga, unatakia Yanga ushindi magoli mangapi, na unaweza kutuambia pia unajisikiaje, uko wapi, uko nchi gani? Tuandikie hapo kwenye comment kwamba wewe uko sehemu fulani na unaitakia timu yako kupata ushindi. Lakini nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kuichagua Cawabe Sports. Yes, karibu mtazamaji wa Cawabe Sports. Kama unavyoona ni morali ya hali ya juu kwelikweli, Ni kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, na si wengine ni Young Africans ambao nadhani kwamba wanakwenda kuonyesha umwamba katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa kufa na kupona. Ni mchezo ambao unakwenda kurudisha heshima kwa wananchi, heshima ambayo ilipotea kwa takriban ndani ya mawiki kadhaa mara baada ya Young Africans kupoteza mechi zao mbili mfululizo. Mechi ya kwanza walipoteza dhidi ya Azam FC goli 1-0, lakini pia mechi ya pili walipoteza dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo ikawa kama ni sumu kwa upande wao. Kama nilivyokuambia pia wachezaji wa timu zote morali iko juu kweli kweli, na kocha mpya anakwenda kuonyesha kwamba yeye ana mbinu gani na amekuja kwa lengo gani kuja kuwapa faida kubwa Young Africans katika mchezo wa siku hii ya leo. Kama unavyoona Mudathir Yahya, Abbas Bakari Nondo Mwamnyeto, Dennis Nkane, Sure Boy na wachezaji wengine wakina Kibwana Shomari, wote wako fresh, wako fit, akina Andabwile, Chama Clatous, Jonas Mkude, lakini pia kama unavyoona kwa upande wa Nickson Kibabage, wote wako vizuri. Yao Kouassi Attohoula, John Hotos Bereke, wachezaji wote wako fit na wako vizuri kwelikweli, kuhakikisha kwamba siku tarehe 26 wanakwenda kuheshimisha nchi, wanakwenda kwa
Na mtazamaji wa Cawabe Sports, mimi naitwa Christopher Leda Mwanamiungu. Kama unavyoona wachezaji wa timu ya Young Africans tayari wamekwisha maliza mazoezi kuelekea katika mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na wachezaji wote wako fit kweli kweli na kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya show na mchezo wao unaofuata. Ali Shabani Kamwe, msemaji na afisa habari wa timu hiyo, naye pia yupo na wachezaji kutoka nao store. Imani kwamba kwenye maandalizi yako vizuri. Abuutwalib Mshery, golikipa huyu wa timu ya Young Africans kwenye senior team, naye pia anaonekana kwa chini kabisa kule, na namuona Mudathir Yahya, Kibwana Shomari. Ni dhahiri shahiri kwamba mazoezi yamewaingia vilivyo na kuelekea katika mchezo wao unaofuata, basi wanapelekea kupata.
ambao nadhani kwamba wanakwenda kuonyesha umwamba katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa kufa na kupona. Ni mchezo ambao unakwenda kurudisha heshima kwa wananchi, heshima ambayo ilipotea kwa takriban ndani ya mawiki kadhaa mara baada ya Young Africans kupoteza mechi zao mbili mfululizo. Mechi ya kwanza walipoteza dhidi ya Azam FC goli 1-0, lakini pia mechi ya pili walipoteza dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo ikawa kama ni sumu kwa upande wao. Kama nilivyokuambia pia wachezaji wa timu zote morali iko juu kweli kweli, na kocha mpya anakwenda kuonyesha kwamba yeye ana mbinu gani na amekuja kwa lengo gani kuja kuwapa faida kubwa Young Africans katika mchezo wa siku hii ya leo. Kama unavyoona Mudathir Yahya, Abbas Bakari Nondo Mwamnyeto, Dennis Nkane, Sure Boy na wachezaji wengine wakina Kibwana Shomari, wote wako fresh, wako fit, akina Andabwile, Chama Clatous, Jonas Mkude, lakini pia kama unavyoona kwa upande wa Nickson Kibabage, wote wako vizuri. Yao Kouassi Attohoula, John Hotos Bereke, wachezaji wote wako.